Alafu mimi inaniuma sana kuona mama kama wewe umehangaika, eh? Umemlea mwenyewe mtoto wako single parent, alafu mwisho wa siku unakuja unamharibu. Hii mnawaharibia wengine ambao umetulea vizuri sisi.
Ishia hapo hapo tena ukome kabisa, umesikia wewe? Nitakumwagia maji ya moto sasa hivi.
Hivi wewe utampendaje mwanamke yule wakati wewe una mwanamke nyumbani?
Ankole ni mwanamke jina tu. Mimi ni mwanaume lijali. Nashindwa kumuelewa mama. Yaani mama anamtumia Tamari eti ajifanye ananipenda ili mradi tu nimwache Suzi. Anko, mi Suzi siwezi kumsahau.
Mimi nawaombea wanangu muelewane na ili swala la ndoa litimie. Mjiheshimishe kwenye maisha yenu mbele ya macho ya watu. Yaani mi sijui nisemeje mwanangu.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Namwonea huruma sana Suzi. Tamari ni mwanamke wa tofauti kabisa na Suzi, kuanzia maumbile, hadi reasoning. Anaweza kuwa mke bora, lakini hicho ndo kitu ambacho mamangu hawezi kukubali kabisa. Ingawaje pia sijui kama nampenda au sijui ni kwa sababu ya mazoea, maana ndo mtu pekee ambaye anakuwa karibu na mimi na ndo mtu anayenipa faraja.
Suzi, mambo?
Poa.
Karibu.
Asante. Kuna watu ndani?
Hamna mtu.
Anyway, nimekuja kwa ajili yako.
Yaani wote kama tulikuwa tuna mawazo sawa. Hata mimi nilikuwa natafuta njia, sijui nitakupataje tukae tuongee.
Okay. Ona Tiara. Najua labda kuna baadhi ya watu wamekuambia kwamba wewe haujawahi kuwa mwanamke wa James, lakini labda haujawaamini. Sasa mimi nimekuja hapa kukuambia uniamini. Mimi ndo nilikuwa mwanamke wa James. Na hata wewe kuletwa hapa, mimi pia nilishangaa yani. Na nipo tayari kukusaidia.
Kivipi?
Nipo tayari kushirikiana na wewe ili kutafuta ukweli. Na si utafute ukweli labda kwa sababu si unamtaka James, hapana.
Nataka tutafute ukweli ili wewe nikuondoe katika maisha ambayo unaishi ambayo sio maisha ya kwako. Hicho tu. Baadaye nipigie tuongee vizuri.
Asante. Mambo.
Oh.
Mbona umenuna?
Nikusaidie?
Tamari, mimi sio mgomvi wako. Nimekuja tu hapa kama rafiki yako ili unishauri.
Sina cha kukushauri.
Lakini kwa nini umekuwa hivyo? Eh? Yaani toka na amka hospitali pale nazinduka, mtu wa kwanza kuona ni wewe rafiki yangu. Yaani najua una vitu vingi ambavyo unaweza ukanisaidia. Lakini leo nimekuja na vitu hivi viwili tu. Cha kwanza naomba unisaidie ili niweze kujitambua.
Sikiliza Tiara, nikwambie. Na mambo mengi sana sasa hivi. Mengi. Kichwa changu kimejaa. Kwa hiyo sitaki kuchanganya mambo yangu na some other issues. Sitaki.
Hari,
Niambie mama.
naona ndo unajiandaa au?
Yeah.
Yaani baba, kiukweli lazima niongee, maana siwezi kukaa nacho hicho kitu rohoni wakati ukweli nauona. Jasmine, Jasmine mwangaikaji bwana, mpambanaji
Yaani mama, yule mwanamke ni kiboko. Yaani mimi mwenyewe namkubali.
eh?
Hatari sana.
Manake lazima penye ukweli jamani tuseme.
Kweli kabisa.
Hivi yule babake anafanya kazi wapi yule?
Babake amesomea kitu ambacho mimi nimesomea pia.
Kumbe yule bwana mchoraji ramani za ujenzi, si ndio?
Ah, ndio mama. Tena yule ni professional zaidi. Yaani ananizidi hadi mimi.
Eh? Wacha we.
Ni kiboko. Mtaalam.
Du.
Achana naye.
Haya, na huyo mama yake anashughulika na nini?
Wanavyosema kwamba mamake ni mfanyabiashara, ingawa mimi mwenyewe sija kukutana naye.
Odi. Odi.
Nani?
Mimi Mama Nana.
Ah.
Najua unampenda sana James. Lakini kinachokuvutia kwa James mimi wala sina. Na kilichonileta hapa mimi sio kuhusu mambo ya James. Nimekuja kwa issue zingine kabisa. Kwa hiyo usichanganye mambo ya James na mambo ambayo yamenileta mimi. Anyway, sijisikii vizuri rafiki yangu kutoka na mume wangu. Lakini mimi sipo huko. Sipo huko kabisa. Ni kwa sababu sina hisia zozote na James. Tamari, najua unampenda sana James.
Na hilo ndio lilokuwa limekuleta. Sema tu ulikuwa huna pa kulianzia. Anyways, ujumbe umefika. Nimejua kwamba sasa rafiki yangu anahisi kuwa mimi namsaliti.
Pigania sana unachokitaka Tamari, wala usiache.
Nakuelewa.
Na wakati unapigania, mimi naomba unisaidie kitu kimoja tu. Naomba unisaidie na mimi kupigania ili niweze kurudisha kumbukumbu zangu.
Kwa sababu na mashaka sana na ile sehemu nilipo. Nafsi yangu haina amani Tamari. Naomba unisaidie.
Karibu.
We, kaa chini, kaa chini hali bwana, nitakubonda na kikombe. Hivi wewe una akili kweli?
Ingia.
Hapa kwako. Hii nyumba yako?
Msubiri basi mama tumsikilize.
Habari za asubuhi jamani.
Salama, karibu.
Asante, samani. Na shida kidogo.
Karibu.
Asante. Hari. Hivi siku mbili hizi umemwona Nana? Au kama unajua sehemu alipo?
Hivi wewe una wazimu na kichaa? Nakuuliza wewe mwenye kilemba kama mganga wa mvua, una matatizo gani? Kote huko ulikotoka umeona nyumba hii ya kuja kumuuliza Nana. Sasa huyo Nana na huyu mwanangu Hari wapi na wapi? Wewe una wazimu nini? Hebu toka hapa bwana, tutolee upupu wako huo.
Lakini mimi sikuja kwa shari. Kama nimeuzi samani. Nimekuja kumwangalia tu mwanangu, siku tatu sijamuona na simu haipatikani. Kwa hiyo sina shida ya ugomvi wala nini. Kama nimewakera labda nimewasumbua, naomba mnisamehe.
Mimi sijamuona.
Yaani wewe mwanamke kweli hamnazo. Umetoka kote huko umekuja hapa. Maana humu ndio nyumba ya watoto yatima eh. Nenda bwana we, toka hapa nitolee nzi, mimi unaniletea upupu saa hizi. Wewe huyo Nana hii ustawi wa jamii, maana umeona kokota wewe sikuja hauna njaa. Sema kama una njaa tukupe chai.
Mama.
Ah, hebu bwana wewe ulitakaje?
Siseme hivyo.
Ndio ulitaka nini? Nimbembeleze henjo, nimlambe lambe, karibu chai, mkwe wa mwanangu Hari, si ndio?
Lakini amekuja na matatizo.
Matatizo haya yanakuhusu au wewe umemficha Nana? Ali, niambie ukweli, wewe umemficha Nana eh? Umemweka kwenye mageto yenu huko?
Mimi na Nana wapi na wapi sasa hivi sasa?
Sasa kwa nini una panic? Bwana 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 bwana, kama umemficha Nana, hey, tutaelewana wabaya. Mimi nakwambia ukweli hivyo. Maanake kila siku unavyoongea unielewi, hiyo itakuwa ngumu kuliko.
Mimi niende mama.
Ama kweli hakuna anayejua moyo wa mtu. Yaani kwa huyu mama alivyokuwa ananipenda, kumbe alikuwa mnafiki tu. Yaani unakaa na mtu hadi unashindwa kujua ni nini ulichomfanyia ama una mapungufu gani jamani.
Si nilikuwa nisubiri nitakufuata. Kwa sababu nilikuwa sikai muda mrefu nilipokuwa. Alafu kitu gani ambacho umeshindwa kuniambia kwenye simu, darling?
James, mama yako ameniambia nikuulize unieleze ambacho unatakiwa kuniambia.
Suzy, maybe mama kakudanganya. Kweli tena.
Hapana James, sikiza nikwambie, moyo wangu unaniambia kuna kitu. Alafu kitu kingine, mimi sina mazoea kabisa na mama yako. Naomba uniambie James.
Suzy, sikia. Kiukweli sina ninachokijua. Seriously, mimi sijui mama kakwambia nini na sijui kwa nini kakwambia hivyo.
James, naondoka lakini nasubiri majibu.
Ah, Suzy. Suzy, unaenda wapi? No, please. Okay, listen. Mi kama mama ataniambia chochote, I swear to God, I'll tell you, nitakwambia, okay? But sina cha kukwambia for now.
Unacho cha kuniambia, na ndio maana kila siku ulikuwa unaogopa kuonana na mimi James.
No, Suzy, haiko hivyo.
Kwa hiyo kipindi kile ndo alikuwa anapanga ujio wa Tiara. Ama ndo alikuwa anapanga harusi yao nini? Maana nakumbuka simu zangu zilikuwa zinapuuzwa kabisa kupokelewa. Kwani na sababu ya kumsahau mwanaume. Lakini nahisi bado kuna maisha, labda Tiara akipata kumbukumbu zake.
Na je, itakuwaje sasa akiwa labda alikuwa anajuana toka zamani? Hapo nitakuwa sina chance bado ya kuwa na James. All in all, ni sawa tu.
Kwa mpendwa mama yangu, najua labda utaipata barua hii kwa kuchelewa, na najua nimekutia wasiwasi mwingi na labda hata mtaa mzima. Najua labda utaenda kuniulizia kwa kina Hari, labda hawatajali, na labda hata utatoa taarifa polisi. Hiyo ni kama hawajaiona hii barua. Na utakapoiona hii barua, kabla ya vyote hivyo, nataka usiwe na wasiwasi. Nimeamua tu kuwa mbali kidogo, nitulize akili yangu na kupenda mama yangu, na pole kama nilikuwa nakutia wasiwasi.
Karibu.
Asante. Shikamoo baba.
Marhaba.
Habari za hapa?
Kwema tu.
Jojo na mama wameenda wapi?
Wametoka wameenda katika mizunguko yao huko.
Oh, okay. Afadhali nimekukuta peke yako kwa sababu nilikuwa nahitaji sana tuongee.
Za nini hizi?
Za kwako.
Kweli. Karibu.
Na imani hicho kiasi cha pesa kitatosha kabisa wewe kuniambia mimi ukweli wote kuhusu mimi.
Mimi na mke wangu pamoja na Jojo wangu tulilipwa pesa kwa ajili kwamba wewe sisi tuwe wazazi wako.
Hmm?
Lakini kiuhalisia mimi wewe sikujui, hata kwenu mimi sipajui kabisa.
Sio kweli kabisa. Tiara mwanangu, sisi ni wazazi wako. Alafu wewe mzee ni muongo mnafiki. Huyu mzee babako huyu ana tamaa sana mwanangu. Alishawahi kunitongozea mimi hapa mwanaume mwenzio huko kilabuni ili tu anunuliwe pombe.
Sasa unavuka mipaka, unavuka mipaka sasa.
Kwa hiyo naenda Kenya, siko Tanzania. Alafu mimi hata siongei na wewe. Mimi naongea na Tiara.
Sasa mbona unataja jina langu?
Wewe ni kama kiwakilishi tu. Lakini haya mambo hata hayakuhusu. Kama utaamini maneno ya babako, sio kweli. Na mimi siwezi kuuza utu wangu kwa ajili ya kupewa kitu au chochote. Tiara mwanangu.
Baki nazo tu mama, baki nazo.
Mwanangu, inakuwa kama rushwa. Mimi sipendi kusema uongo.
Hapana mama, mimi nilikuwa nimeshatoa, nimewapa, nimempa mzee, baki nazo tu.
Mwanangu, mimi nasema ukweli kutoka moyoni. Wewe ni mtoto wetu. Mimi sipendi dhambi kabisa. Na siwezi kutoa utu wangu kwa kupewa pesa, sijui kupewa kitu gani ili nikukane wewe mwanangu. Haitakaa itokee.
Leo ni mara ya pili naingia humu ndani. Nikija na ombi lile lile nilokuja nalo mara ya kwanza.
Niliyajua hayakuwa yatatokea.
Unajua mimi sipendi mtu mbishi. Napenda mtu ambaye tunaongea na tunaelewana.
Biha, mimi wa kuelewana naye ni James, sio wewe.
Wewe usinipande juu. Hii kazi niliyokupa ya James sio kazi ya kwanza. Ingawa ile ya kwanza yenyewe ulishindwa na sijalalamika. Na hii ya safari sitaki kulalamika. Ili nisije nikakuona kwamba huwezi kufanya kazi.
Kazi yako gani ambayo ilienda ndivyo sivyo?
Unajisahaulisha? Nimekupa kazi ya kuwa karibu na Tiara. Jenga urafiki na Tiara. Lakini wewe ndo kwanza. Tena sasa hivi ndo umejitia uchizi kabisa, umekuwa mbali naye. Sasa nakwambia hivi. Kama ambavyo uko mbali na Tiara, pia kuwa mbali na James hivyo hivyo.
Biha. Jua sasa hivi utakuwa unaniona msumbufu.
Sana.
I know.
Lakini unaniona sija give up on you. Ndio maana nazidi kuwa soft na wewe. Tamari, unanijua. Laiti angekuwa mtu mwingine hapa. Hey, unajua kitu gani ambacho ningefanya?
Lakini hata hivyo mimi sijawahi kupicture myself nikiwa na James in my life. Sijawahi.
Tamari, shetani anataka kutugombanisha mimi na wewe. You can't get it. Eh? Sikiza nikwambie, nataka wewe upigane na hili. Ama sivyo tutakuja kufika sehemu ambayo mimi sitaki tufike. Sikiza Tamari, hatima ya maisha yako iko kwenye mikono yako.
Kwa hiyo umeamua kunisaliti, sio?
Wala sijakusaliti. Wewe ndio ulianza kunigeuka.
Kelele wewe. Usinanijua mimi? Mimi naweza nikakufanya chochote.
Sasa huyu mtu kazi yake sio kubwa. Kwa sababu kwanza ni mlevi. Pili, unakumbuka ile nyumba tulikuwa tunaitafuta kwa ajili ya wazazi wa Tiara?
Ndio bosi.
Ndio anapokaa mle.
Sitaki maneno. Hapa nilipo kichwa changu kinawaka moto. Yaani nimevurugwa vibaya mno. Sitaki maneno. Wewe kama unaamini ulichoambiwa kuwa ni sawa, endelea kuamini hivyo hivyo. Ila maneno sifanyije, sitaki.
Wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi.
Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui